Tupo kama hivi unavyotuona, au sio? Kuna mambo mengi, unajua maisha yana mambo kibao nini. Kwa hiyo si tupo, kazi tunafanya, sema ndio hivyo, watu wengi wanaona kama tuko kimya, lakini si tupo. Unajua mimi na Domokaya ni kama ndugu sasa hivi, unajua kiukweli, kwa sababu tumetoka mbali kama unavyosema, na tumetokea yani unajua kuwa pamoja ni kuivana pamoja. Unajua watu wengi wanaachana, makundi yanakufa kutokana na mambo mengi, sababu nyingi, lakini sisi na mwanangu mwenyewe hapa kwa kweli tunaenda sawa, kuna kukosana, tunarekebishana, tunafanya, ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa. Baba.
Nakwambia mnakaa pamoja mpaka mnafanana.
Mpaka mnafanya bora.
Au sio?
Of course muziki unakuwa, kwa sababu zamani ilikuwa watu wanapata kipato kidogo, au sio? Watu wanalalamika hata kwenye show mtu kulipwa 100,000 inaonekana nyingi, 200,000 inaonekana nyingi. Lakini sasa hivi kidogo mabadiliko yapo, watu wanalipwa vizuri. Kwa hiyo muziki umekuwa, wasanii wananufaika, ingawa hawanufaiki moja kwa moja kama inavyostahili wanufaike, au sio? Lakini kiukweli muziki unakuwa ni tofauti na zamani, ingawa kuna challenge nyingi kwenye muziki pia. Unajua ukiongelea muziki sasa unaongelea mambo mengi, yani muziki kwa ujumla ule una challenge zake pia.
Kwamba maendeleo na vileo au vipi? Kwa hiyo inawezekana zamani kwa tunapewa hela kidogo akina sisi au vipi bwana?
Kila
Lakini ukawafanyia kitu kizuri au
yeah, kizazi hichi, yani faida ya sisi kizazi hichi wanakipata sasa hivi, kwa sababu sasa hivi hawapei 100,000 tena, mtu
Yeah.
nani?
milioni 2 analinga,
Hata hivyo mziki wenyewe kikubwa, hata gharama tu zenyewe za mziki zishakuwa kubwa.
zimekuwa juu.
Au vipi bwana, huwezi kufanya video 300,000 sijui 4 kabengi. Au vipi bwana, video chupa la hela nyingi kidogo.
Baba,
1.5 milioni, 2 milioni, safi.
milioni 3 au sio bana?
Wewe tu 10, wewe kwa hela yako.
4, yani 5. Bora bora.
Sawa bana. Kwa hata sound hata audio kurekodi yenyewe ni kupo, gharama zipo juu pia. Jiwe 5, jiwe 4, unaona? Kwa hiyo muziki automatically lazima hata payments zake ziwe hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hawa watoto sasa hivi wanakula kweli mashavu. Lakini kuna baadhi pia, so wote, maana sisemi wote hawawezi.
Yeah.
Yeah.
Kuna wengine ujue bado hawawezi vizuri. Ila wana force kwa sababu vile mtu ana management na nini, na muziki umekuwa kama wa kiivo kibiashara sana kuliko hata zile natural born talents zile. Wengi wanapotea, wale wanaojua zaidi, wanaojua vipaji vya kuzaliwa, wengi wanakopa wa kutengeneza.
Yeah.
Labda hiyo ndo hasara moja katika hii kizazi, kwa sababu wengi wanakuwa wanabii, mtu anataka kuwa kama, anatengenezwa awe kama, kisa kwamba huyu mwenyewe yule ambaye ndo role model, yani ikifika point hapewi tena shavu, ujue huyo atahamia kwa production ile ambayo imetengenezwa pale, ile mtoto yule mpya anataka kuiga kila kitu, anataka copy mpaka puleti, anataka copy mpaka ndevu, anataka copy mpaka misuko au nini, ndo zile sasa.
Hiyo salamu. Na ndio hiyo Mashauri yake anahamishiwa.
Mwisho wa siku kama una akili timamu na unajua unachokifanya na unajiamini, unakaa pembeni unaangalia kwanza, unasoma harakati zinavyoenda nyakati, ukijisikia kufanya vitu kuwastua kidogo, unaingia chimbo, basi we drop that shit.
Kama kawaida.
Unafanyaje bana? Unatoa kimoja kama dawa, kama nini? Kama ile nini dawa moja unakunywa kimoja tu diklopa.
Yaani unapiga kama kitu cha diklopa, maumivu yote shwa.
Dakika 3 maumivu yanakata.
Baba.
Ila sisi kwa sisi sasa hivi mara nyingi tumefanya fanya tu production audio na tujaanza kurelease. Kwa muziki kwa sasa hivi si bado tunauangalia. Hatujajua inakuwaje hapo mbele mbele hapo. Ila wataelewa ambapo sisi tukishaingia mzigoni kama kawaida. Au baba.
Sisi hatupo lebo yoyote. Yaani zamani tulikuwa kwa P-Funk kitambo ile, lakini tulishaondoka kitambo.
Sisi hatupo lebo. Kwa P-Funk tuliondoka tukiwa tuna single hiyo moja nikupe.
Hiyo moja nikupe kitambo sana. Kwa hiyo sisi tuko huru, yani sisi kama kwenda studio kwa Majani mwanetu tunafanya naye kazi pia.
Sisi waga
Hata hii ngoma leo tunafanya video na Spray hapa, tumefanya kwa Majani mwanetu. Yaani kama kufanya naye tunafanya naye, lakini tunamlipa hela yake, tunachukua kazi yetu. Kwa hiyo
na hatujasema hatujapanga hata bado kwenda kuanza kurekodi kwa Majani. Hatujajua yani hiyo yani mbele hapo inabidi watu wawe wavumilivu kama ambavyo waliweza kuvumilia kipindi chote hicho cha ukimya. Au vipi? Waweze sasa kuvumilia kwa muda kidogo kilichobaki. Yaani kama chakula ng'ombe, umebaki dada vile kamkia ni vile vinyoya vya mkia.
Kamkia nini wenyewe vile
Yaani wavumilie tena kidogo, wataelewa plan yetu sisi kwenye sound hii ya kibongo inakuwa. I was born to shine, nina undugu na pamba.
ndugu na pamba
Ustar madem so fine ndani ya You can't stop me kufuata nachotaka juu.
ndani ya kanga, nachotaka juu anataka tukadu
Dem ndo kwanza tumejuana anataka tukadu. Hizo mwanao daile kwangu za kumwaga, nina mademo kila kabila mpaka wakichaga.
za kumwaga kila kabila mpaka wakichaga kifuani na waka silver something yellow na ng'aa kwenye giza, nje nimepaki vogi nimekonda kwa kama Snoop Dogg.
Masikioni na ng'aa, kifuani na waka. Sometimes something yellow na ng'aa kwenye so midosho maniga nje nimepaki vogi, nimekonda nikisuka nitakuwa kama Snoop. Kabla ya show shop Kama modo na koga, machizo na dis dojo siku hizi kawa mpaka foda.
Kawa paka poda
Solabata Benjamin hustling kama MC mkali kila neno nkitema.
hasle, kila neno nkitema din
I got money and the fame and I run this game, na kesho tukifa utatukumbuka.
this game kama name.
Mane.